Tuelekee Busia ambapo serikali ya kaunti hiyo imelaumiwa pakubwa kwa kudaiwa kwamba ilifuja zaidi ya shilingi milioni 200 fedha za mwaka wa kifedha 2019-2020, fedha zilizonuia kutekeleza miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo, swala ambalo lilipelekea kaunti ya Busia miradi mingi kukwama zaidi ya miradi iliyokuwa imeanzishwa. Haya ni kutokana na ripoti kutoka kwa afisi ya mkaguzi wa fedha za serikali nchini ambayo imefichua kuwa utekelezaji wa miradi nyingi na maendeleo katika kaunti ya Busia mwaka huu wa kifedha ulikumbwa na dosari nyingi za ufisadi, huku mwananchi wa kawaida akiumia. Kutoka Busia anatuarifu zaidi mwanahabari wetu Robert Malala.
Kaunti ya Busia ni kaunti ya 40 katika orodha ya kaunti 47 hapa nchini, eneo la magharibi kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Tangu mfumo wa ugatuzi ulipong'oa nanga mwaka 2013, kaunti hii imeshuhudia bajeti za miaka kadhaa za kifedha ambazo zimebuniwa na serikali ya kaunti na kuidhinishwa na bunge la kaunti, mashirika ya kijamii pamoja na wananchi kwenye mikutano ya kutoa maoni. Japo baada ya kukamilika kwa kila mwaka wa kifedha, afisi ya mkaguzi mkuu wa kitaifa yani Auditor General huchunguza jinsi bajeti hizo hutekelezwa. Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yakiongozwa na shirika la CEDC yaliandaa kikao na washikadau mbalimbali na kuangazia ripoti ya mkaguzi mkuu wa kitaifa jinsi serikali ya kaunti ya Busia ilitekeleza mgao wa mwaka wa kifedha 2019-2020. Katika mwaka huo wa kifedha, kaunti ya Busia ilipata jumla ya shilingi bilioni 9.28 kutoka kwa hazina kuu, huku shilingi bilioni 5.49 zikitarajiwa kuelekezwa kwa mishahara na kuendesha afisi za serikali, kisha bilioni 3.79 kutumika kwa miradi za maendeleo pamoja na shilingi bilioni 1.78 ambazo zilisalia kwenye akiba katika mwaka wa kifedha 2018-2019, yote ikiwa jumla ya shilingi bilioni 5.57 za kutekeleza maendeleo. Kulingana na ripoti hiyo, mkaguzi mkuu wa kitaifa aliibua maswali mengi kutokana na jinsi serikali ya kaunti ya Busia pamoja na bunge zilitumia fedha za mlipa ushuru na kubainika kwa mamilioni ya pesa ilikosa kuwajibikiwa ipasavyo, huku baadhi ya miradi zikibainika kuwa licha wanakandarasi kulipwa bado hazijaanza au kukwama kabisa.
Mradi wa kujenga hospitali ya wamama wajawazito na watoto ambao wamezaliwa ulipewa mgao wa zaidi ya milioni 50. Ule mwenye alipewa kandarasi hiyo alilipwa zaidi ya 95%, lakini hadi sasa huo mradi ni 70% completed. Pia ukiangalia kwa County Assembly inasemekana walienda Kampala na wakapatiwa karibu milioni 1.9. Wengine wakaenda New York wakapatiwa mgao karibu milioni 2.2. Pia hiyo hakuna risiti, hakuna chochote cha kuonyesha.
Aidha, wanasema kwamba katika mwaka huu wa kifedha wa 2019-2020 serikali ya kaunti ya Busia ilipoteza zaidi ya shilingi milioni 224. Pesa hizo zingeweza kusaidia kutekeleza maendeleo kwingineko katika kaunti hii ya Busia.
Tumegundua kwamba takriban milioni 224 iliweza kupotea ama iweze kuwa accounted for vizuri, both assembly na executive. Hii ni pesa ambayo ingeweza kununua madawa za kutosha kwa wananchi wa Busia.
Cha kushangaza ni kwamba katika mwaka huo wa kifedha wa 2019-2020 serikali ya kaunti ya Busia ilinuia kutekeleza jumla ya miradi 796 katika mgao wa shilingi bilioni 5.57 ambazo zilitengewa maendeleo kati ya jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 9.28 ya mwaka huo, japo ni miradi 308 pekee ilikamilika, swala ambalo linatia alama za dukuduku katika mioyo ya wenyeji.
Serikali ilikuwa imepangia kukamilisha miradi 796, lakini kufikia sasa hivi ripoti hii inapotolewa miradi 308 peke yake ndio imekamilika, miradi 400 iko inaendelea na miradi 88 Haijaanza hata. Na hii ni miaka ngapi imepita? Miaka 3 imepita. Sasa tunajiuliza pesa zetu zinaenda wapi?
Mashirika haya yanaelekeza kidole cha lawama kwa mpangilio mbovu wa upeanaji wa kandarasi katika kaunti ya Busia ambao unapelekea kuongezeka kiwango cha ufisadi na kusababisha kiwango cha maendeleo kupungua katika kaunti hii.
Tunasema county government haiwezi kuendelea namna hii. Contractor the way wanachukuliwa wakipewa nafasi, mtu mmoja baada ako na contract 5, contract 10. Sasa inapata huyu mtu hana uwezo wa kutekeleza hizi kandarasi, unapata zimekwama, na sasa services kwa wananchi haiwezi patikana.
Sisi kama jamii tunataka kujua hawa wenye wanapewa kandarasi ni akina nani, ni kampuni gani, ndiposa tunaweza fuatilia tukajua, tukiona mradi umeharibika ama mradi haujaisha, tunaweza fuatilia na tukajua huyo mtu.
Na serikali inayokuja ihakikishe kwamba hizi issues wamefuatilia na ambao walitekeleza hayo ama hii wizi ya rasilimali ya serikali wamefungwa.
Hata hivyo, juhudi za kupata maoni kutoka kwa waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Busia Bi Faustin Barasa ziligonga mwamba licha ya kupatikana kupitia kwa simu ya rununu. Mwezi uliopita, naibu wa rais Dr. William Ruto akiwa katika mkutano wa kiuchumi eneo bunge la Nambale alielezea kusikitika na kiwango cha umaskini katika kaunti ya Busia kwa kila anakitaja kama usimamizi mbaya.
Busia County ndio kaunti nambari 4 kwa umaskini mkubwa katika taifa. Hapa Busia County watu zaidi ya 240,000 ni watu wale wa maskini wako chini zaidi.
Mashirika hayo vilevile yanalaumu wawakilishi wa ward katika bunge la kaunti ya Busia kwa kukosa kutekeleza majukumu yao ya kufuatilia utendakazi wa serikali ya kaunti na badala yake kuchangia katika muozo huo. Kulingana na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wenye ghadhabu, wanatoa changamoto kwa idara husika kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanaosimamisha viongozi wa fisadi ambao kwa sasa wanawania viti mbalimbali ama nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Kama mimi napendekeza viketi vya MCA na walikuwa katika hiyo ufisadi wasimamishwe.
Lakini kama watakuja kwa ground, sisi ni jukumu letu kama wananchi kuchagua viongozi ambao watakuwa bora sasa, ili hao tuwatupe nje.
Kwa hivyo kupitia ofisi ya kiongozi Noordin Haji na serikali nzima, yule yeyote ambaye anajulikana ya kuwa alipatikana kwa ufisadi, tunaomba ya kuwa azuiliwe asije akasimama, manake akisimama ni pesa zetu ndio zitazidi kuporwa.
Iwapo hali kama hii itashuhudiwa katika mwaka wa kifedha wa 2020 2021, 2021 2022 na vilevile 2022 2023, basi huenda matarajio ya kaunti ya Busia kuendelea ikatubiliwa katika kaburi la sahau. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.